Kati ya goalkeeper Andrew Ntala pamoja na walinzi wake.
Jaza mpira mrefu anakwenda juu, gol! Mapema zaidi Tanzania Prisons wanaandika bao la kwanza.
Tanzania Prisons wanapata goli la kwanza. Marcel Kaheza.
Ni Mohamed Rashid yule.
Mohamed Rashid.
Ya.
Mohamed Rashid, tunamwona mkongwe Peter Mhina akiwa amekuja kumsaidia Habibu Kondo kuhakikisha kwamba Majimaji inafanya vizuri, lakini mpaka sasa wako nyuma kwa goli 1-0.
Kuna bango! Wanasawazisha Majimaji kwa upande wa Majimaji sasa ni Marcel Kaiser Bonaventure naye anapata bao la kusawazisha kwa Majimaji.
Tanzania Prisons walizubaa. Angalia Marcel Bonaventure alivyopiga kichwa, pasi safi kabisa iliyopigwa na Mpoki Mwakinyuke. Goalkeeper Aaron Kalambo anaugusa mpira, lakini nzuri kwa timu zote mbili kutokana na nafasi ambazo wamekosa.
Peleka bado anacheza gol! Gol! Tanzania Prisons wanapata bao la pili.
Yule yule Mohamed Rashid akosa. Mohamed Rashid, angalia jinsi ambavyo mpira umemkuta akiwa kwenye eneo la 18, kaupeleka mpira pembeni kule kabisa kwenye nguzo ya pili. Kitaalamu ile kwa aliupeleka mpira engo B, engo A, Andrew Ntala alikuwa ameziba vizuri.
Avuta kasi, anarusha mpira vizuri juu. Ni penalty. Majimaji wanapata penalty katika dakika 89. Dhahir Shahil, ile ni penalty. Wakati huo huo John Kanyenye anaongeza dakika 5.
Madhambi yamefanyika kwa mujibu wa mwamuzi Mwanahamisi Matiku. Ulirushwa mpira na Tumba Lui. Angalia Peter Mapunda jinsi ambavyo alienda hewani kuupiga mpira ule. Wakati anapiga mpira akakutana na daluga la Hamis Kasim Hamis.
Marcel Kaiser Bonaventure, mchezaji wa kutumainiwa Majimaji, penalty, goal! Wanasawazisha Majimaji.
Majimaji wanasawazisha magoli mawili ya Marcel Bonaventure, moja la mkwaju wa penalty, magoli mawili ya Mohamed Rashid kwa upande wa Tanzania Prisons. Dakika ya 90, 2-2. Maji wanasawazisha kwa mara nyingine.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.